Kuna zile viti siku hizi unakaa, una press somewhere, miguu inafanya nini? Inainuliwa. Kutoka mwaka mkuu unaokuja, viti kama hizo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na sikwambii uende uvunje bank.
Amen.
Nakwambia ile kazi ya mikono yako, kazi ya fight with your hands, fight with your fight with your pigana kwa mikono yako.
Hands. Hands.
Wacha kukaa huku tu ukizurura hapana, there is something you can do.
I can do. Amen.
There is something you can do.
I can do.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tumalizie tu, tulianzia on Tuesday. Wacha nikupatie what happened on Tuesday. On Tuesday tukasoma kuhusu Shama. Sema Shama.
Shama.
Sema Shama.
Shama.
Shama is one of the 30 mighty men of David. Inasemekana katika Biblia ya kwamba wana wa Israeli, nataka unisikize kwa sababu mimi siko hapo kwa muda mrefu. Wana wa Israeli walipanda lentils. Walipanda nini? Lentils. Kwa Kiswahili ni dengu. Wakapanda plantation imejaa lentils. Wakanyunyizia maji, wakapalilia. Mungu akakuwa mwaminifu sana, zile dengu zikazaa, zikazaa. Shamba ukiliangalia ukiwa mbali, unaona shamba limezaa, limejaa dengu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wanapongojea mavuno, kama ilivyokuwa kawaida na Wafilisti, sema Wafilisti, maadui wa wana wa Israeli, wakategea wakati wa mavuno ulipokaribia, Wafilisti wakaanza kujipanga kukuja kuvamia ile field ya wana wa Israeli.
Wafilisti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wana wa Israeli walipoona hivyo, wakaanza kutoroka. Wamama wakaanza kutoroka. Walipoona farasi na jeshi ya Wafilisti inakuja kuvamia kile kiwanja kimejaa dengu, Wanaisraeli juu hawakuwanga na weapons, wakaanza kutoroka. Biblia inasema hivi, kukatokea kijana mmoja anaitwa Shama. Anaitwa nani?
Shama.
Shama akasema enough is enough.
Is enough.
Hawa watu wametuzoea. Kila siku tukipanda, ikifika wakati wa kuvuna, wanakuja na fujo, wanakuja na chariots, wanatukanyangia chini, wanachukua mavuno yetu, na sisi tunabaki kwa caves tukijificha. Shama akasema msimu huu, hii this time si napigana na wao hata kama nitakuwa peke yangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba Shama akasimama katikati ya kile kiwanja. Kumbuka kiwanja ni kikubwa, ni kama hii dump site yote imejaa dengu. Shama akasimama hapo katikati akasema, liwe liwe, hata kama niko peke yangu, I will defend this harvest.
Liwalo. Liwalo. Amen.
Hata kama niko peke yangu, I will fight this battle.
Amen.
Hata kama niko peke yangu, I will not give up. Praise God.
Amen.
Akasimama katikati ya kiwanja, mwanaume mmoja. Wacha Wafilisti wakuje. Shama hakutaka kujua wanakujia right ama wanakujia left. Alikuwa anawachinja hivi, anawachinja hivi, anawachinja hivi. Mwanaume mmoja. Wafilisti maelfu walipigwa na mtu mmoja. Na hapo chini tukasoma tukasema, and the Lord won a great victory that day. Kumaanisha ya kwamba Mungu alihusika. Alipoona kuna mtu mmoja amebaki kwa kiwanja, Mungu alihusika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Can I hear somebody say amen? Na tukasema hivi, tukasema number one, we will fight for our faith.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Number two, tukasema
Fight even we are.
we will fight Walitutembelea wakapaki huko kwa jirani, na sikufurahia juu tulifunga dirisha na biashara za watu. But I need us to prepare this ground for our parking. On Thursday tukakuja tukaongea kuhusu Daniel. Amen.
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 Tukaongea kuhusu nani?
Daniel.
Na vile alirushwa wapi? Alirushwa kwa tundu
Ya simba.
la simba. Bwana Yesu asifiwe. Alikuliwa?
Hapana.
Hakukuliwa because he was a fighter. Na si ati kwa sababu the lions were not hungry, they were very hungry. Juu wale wenye walirushwa baada yake walikuliwa hata kabla hawajafika chini. So that the lions were hungry, but they never fed on Daniel because he was a fighter. Praise the name of the Lord. Na siku ya leo tunaangalia Genesis 32. Genesis 32.
30.
I'm preaching for the next 10 minutes and then you shall be on your feet, and then we are fighting for our destinies. We are fighting for the promises of God. We are fighting for our businesses ambazo zimefungwa. We are fighting for our marriages.
Amen.
We are fighting for our children.
Amen.
We are fighting for our finances ambazo bado hazijashukishwa kwa mikono yetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na tunasoma Genesis 32.
Amen.
Genesis 32. Kwa hivyo kama umemiss hizo ibada zote, mimi sijui nitakusaidia aje, kwa sababu hata sisi tunafanya kazi. Ukiniambia ni kazi, nitakwambia hata mimi nafanya kazi.
Niko kazi.
Amen.
Amen.
Tunatafuta Genesis 32. And heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and heaven and nature sing. Simamaliza wimbo? Sina deni ya mtu, si ndio? Amen. Tunashukuru Mungu. Genesis 32. Genesis 32. Genesis 32. Genesis 32.
32.
Verse, tufungue Genesis 32. Nataka nikusomea kwa hii kitabu ya NIV. Kwa inakuanga rahisi sana kuelewa. Genesis 32, teremka kabisa mpaka verse 22. Verse 22 inasema, that night Jacob got up and took his two wives, his two female servants, and his 11 sons, and crossed the ford of the Jabbok. After he had sent them across the stream, he sent over all his possession. So Jacob was left alone, and a man wrestled with him till daybreak. When the man saw that he could not overpower him, he touched the socket of Jacob's hip, so that his hip was wrenched as he wrestled with the man. Then the man said, "Let me go, for it is daybreak." But Jacob replied, "I will not let you go unless you bless me." The man asked him, "What is your name?" "Jacob," he answered. Then the man said, "Your name will no longer be Jacob, but Israel, because you have struggled with God and with humans and has overcome." Jacob said, "Please tell me your name." But he replied, "Why do you ask my name?" Then he blessed him there. Verse 30. So Jacob called the place Peniel, saying, "It is because I saw God face to face, and yet my life was spared." Verse 31. The sun rose above him as he passed Peniel, and he was limping because of his hip. Therefore, to this day, the Israelites do not eat the tendon attached to the socket of the hip, because the socket of Jacob's hip was touched near the tendon. Father, we thank you for this word. We receive it with a lot of humility, and we sit in submission to the mighty Holy Spirit of God to help us understand how to fight for the remaining 10 days of 2025. In Jesus' name we pray, and somebody said, Amen.
Amen.
We are fighting for transformation. Amen. We are fighting for transformation.
Transformation.
Mimi sitaki mwaka ujao ambao unakuja 2026.
Nzuri sana. Alafu ndugu yake ambaye anaitwa Esau akakuja kama ako na njaa sana because he was a hunter. Akambembeleza sana brother ampatie chakula. Lakini brother akamwambia, sitakupea chakula unless you give me the birthright. Na Esau kwa sababu alikuwa mtoto mdogo na kijana mdogo akamuuliza, sasa birthright niko na haja nayo ya nini? You can take it. Just give me food. Amen. Na miaka kidogo iliyosonga tukaona ya kwamba the father of Jacob ambaye anaitwa Isaac aliita Esau, akamwambia Esau, nimezeeka, sioni vizuri, nitakufa hivi karibuni, but I want to bless you before I go. So nenda ukawinde, uniwindie nyama nzuri, ukuje unichomee vizuri, uniandalie vizuri, nikule nishibe, nikubariki. Lakini Biblia inasema ya kwamba Rebecca was the mother to Esau and Jacob. Rebecca alikuwa anasikiza vile Isaac anamwambia Esau. Na kwa sababu Rebecca alimpenda Jacob kuliko Esau, Esau alipochukua vitu zake za hunting akaenda kichakani, Rebecca alimuita Jacob akamwambia, wakati wa kubarikiwa umefika, tutayarishe nyama nzuri, tupikie babako na tuongeze mkate, alafu tuchukue ile ngozi ya ile mbuzi tumechinja, nitakufunika vizuri kwa mikono, kwa sababu Esau was a hairy man, alikuwa amejaa nywele kila mahali, lakini Jacob was not a hairy person. So mama akasema, nitakuweka nywele kila mahali, hizi ambazo ni ngozi ya kondoo, nitakufunga vizuri, uende kwa babako ujifanye Esau, upokee baraka. Jacob naye kwa sababu alikuwa anapenda mamake, akafanya kama vile mama alimuelezea, akajifunika vizuri, wakapika chakula nzuri, wakapeleka kwa baba yao Esau, Isaac. Esau bado ako mawindoni. Isaac akachukua ile chakula akakula, kwa sababu macho yake haioni vizuri, anafikiria ni mtoto wake Esau amekuja. Akamwambia, nimeshiba, songea nikubariki. Hey, praise God. Yule Jacob akasongea vizuri mbele ya babake. Kumbuka baba hana macho, kwa hivyo anatumia nini? Anatumia nini? Mikono. Akaanzia huku, akasema, oh, is this my son Isaac? Akafika kwa mikono, akasikia the hands are hairy. Akasema hapana, sauti ni ya Jacob, lakini mwili ni wa Esau. Baba anasema sauti ni ya Jacob, lakini ninapopapasa mwili nasikia mwili wa nani? Ni wa Esau. Akachanganyikiwa. Najua kuna mke, wanawake hoye, wanawake hai hoye. Jua kuna mwanamke anaitwa Rebeka. Anamuuliza Rebeka, hebu confirm for me if this is Esau. Rebeka anasema, kwani mzee umezeeka aje? Huyu ni Esau. Lakini nani alikuwa hapo? Jacob. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie, baba akaweka mikono kwa Jacob, akaanza na manukato. Akasema, mtoto wangu Jacob, anabariki Esau. Mtoto wangu Esau ni kama kiwanja ambacho Bwana amebariki. Bwana Yesu asifiwe. Oh my God. Baraka za Esau zinabarikiwa nani? Jacob. Akaweka mikono vizuri, akasema, baraka nimenena juu ya mtoto wangu Esau. Akambariki, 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 wakamalizana na mama na mtoto wakaondoka. Hivyo wanaondoka, ndio huyo Esau amekuja amebeba nini? Antelope, si ndio? Ama ni rabbit. Huko kwa msitu mtu anashika nini? Wewe umekaa sana huko kwa swala. Amebeba swala. Ameshika swala hivi, amebeba swala. Akakuja kutengeneza kuni haraka haraka. Akaanza kuchoma. Akaanza kutayarisha. Oh my God. Akatayarisha, akatayarisha. Kila kitu kikaiva. Akakuja kwa babake amebeba sadaka yake ya chakula. Akamwambia, Dad, nimekuja nibariki. Babake akauliza, ati nini?
Kuua. Na kwa sababu Esau alikuwa serious, Rebeka akamwambia Jacob, utatoka huku, utatorokea kwa nyumba ya my cousin anaitwa Laban, mbali sana. So Jacob akaenda kuishi very far from his family. Tunajua hiyo story. Akiwa kwa nyumba ya Laban akaona wasichana, kulikuwa na nani huko? Rachel and Leah, si ndio? We know the story. Kidogo kidogo hivi tena Jacob amependa nani? Rachel. Harusi imetayarishwa. Nani anaolewa? Rachel. Usiku ndio harusi inafanywa. Tena yule mzee anamdanganya, anamletea nani? Leah. Praise the name of the Lord. Tunaelewa hiyo story yote. Sasa mahali tunasoma leo, Jacob hata amezeeka. Lea amepata watoto 11. Rachel amepata watoto, ako na mtoto mmoja by this time anaitwa Joseph. Wale wasichana wake wa kazi, mmoja anaitwa Bilha, hata yeye amepata watoto. Jacob is a proud father of 10 sons and one daughter. Who can tell me the name of the daughter? What is the name of the daughter of Jacob? Do we read the word of God? She's called who? Sasa hiyo hata napeana mia. So sasa hii kitu lazima. Nani anajua mtoto wa Jacob anaitwa nani? Eh? She's called Dinah. She's called Dinah. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Yule msichana mwenye alirepiwa. Can we read the word of God? Alipofika baada ya hii story nasoma, this girl was raped. Mahali walienda kuishi, she was raped. And you know the story of what happened after she was raped. Praise the name of the Lord. Sasa wakati huu Jacob ameamua nitarudi kwetu. Nitarudi Midnight. That is when heavens work. Bwana Yesu asifiwe. So Jacob akamwambia, there is no way. Umepigana na mimi kuanzia saa 6 ya usiku na ufikirie juu ni asubuhi nitakuachilia, sitakuachilia. Malaika akamwomba Jacob, please let me go. Let me go because malaika hawezi kaa mchana. Juu hafanani na wewe na hafanani na mimi na sio mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. So malaika hawezi kuwa huku anatembea mchana huku malaika. It is not possible. It is not possible. Na kama kuna nabii yoyote alikwambia aliona malaika wa Mungu mchana, alikudanganya. Bwana Yesu asifiwe. Can I get a better amen? Can I get a better amen? Give me a better amen. Give me a wrestling amen. Wakapigana. Malaika akamwambia niachilie. Akamwambia sikuachilii. Mimi sio, sijui kama unaona hiyo picha ya wanaume wawili ambao wameshikana hivi kwa vita. Na mmoja anasema leave me alone. Mwingine anamwambia I will not let you go unless you tell me who you are. Bwana Yesu asifiwe. Malaika alipoona ya kwamba Jacob amemaanisha na hata muachilia, aliangalia weak point ya Jacob. Praise the name of the Lord. Aliangalia nini? Weak point ya Jacob. Akajua weak point ya Jacob iko karibu na hips. So akamgonga hapo. Yule mwanaume akaanguka hivi. Juu ukigongwa hip, the joint, the socket, the Bible says the socket of the hip. Every one of us here has a hip.
Your name. But before that name is changed, there is fight. Before your name becomes productive, transformed, there is a fight. Now that is the fight you don't want. You don't want to come here the whole night because you know we are coming to fight. You don't want to fight. Sema wacha pastor na STARWEAT na Magi wang'ang'ane na hiyo mkesha. Na tunang'ang'ananga na Irene. Anakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Masi. Na Mama Twins na husband yake. We fight. We fight even for you. Praise the name of the Lord.
Amen.
But there is a time for you to arise and fight for yourself. The pastor cannot be fighting for you the whole year. You need to also come and fight.
Bye.
Hallelujah. That is the only way you shall receive transformation. Can I get a better amen?
Amen.
So you are standing up on your feet and you're triggering your spirit to fight.
Amen.
Amen?
Amen.
You are triggering your spirit to fight.
Fight.
You will fight for the next 5 minutes. And you tell God, I'm fighting for my faith. I'm fighting even when I'm afraid.
Amen.
I'm fighting for the change of my name.
Amen.
I'm fighting for transformation. Amen? You are fighting for transformation.
Amen.
Stand up on your feet. Stand up. Nataka tukitoka hapa tuende hivi. Jacob alitoka hapo akielekea hivi. Because aligongwa the hip, the socket of the hip. He went home limping, but he was a prince. It is better you go home limping and you are a millionaire. Amen?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. You go home
Amen.